Makali ya athari za ugonjwa wa corona zimegonga sekta mbalimbali nchini kiwango cha kustajabisha. Biashara nyingi zimefungwa na wale walioko kwenye sekta ya matatu hawajasazwa na COVID-19. Sasa wengi wakilazimika kuegesha magari yao nyumbani baada ya kukadiria hasara kubwa.
Gari mingi zimepeleka parking kwa sababu hakuna watu. Sasa nangojea niitwe niende nibebe skodi mbili peleke gari kwa mwenyewe.
Pesa zenye mwenye gari anataka hazipatikani. Sasa mtu anaona wacha mimi gari yangu ikae nyumbani.
Stani nyingi jijini zimeanza kushuhudia upungufu mkubwa wa magari ya uchukuzi wa umma. Kwenye stani maarufu ya Koja kwa mfano, idadi ya mabasi yaliyokuwa yakifika hapa kuchukua na kushusha abiria kwa siku moja tu ilikuwa inafikia zaidi ya 50 kulingana na mhudumu mmoja wa stani hii.
Saa hii niko na mabasi 15. Ingine insurance ikiisha, mwenyewe anaiweka parking, haifanyi kazi. Na zile ziko bado zinapata pesa kidogo sana.
Sababu ya baadhi ya wamiliki na wahudumu kusitisha biashara zao ni kupungua kwa abiria. Baadhi ya wafanyikazi wanahudumu kutoka nyumbani na wengine kusimamishwa kazi. Lakini kando na hilo, wamiliki wa matatu wanalalamikia hatua ya kampuni za bima kuendelea kuwatoza ada za kawaida licha ya kuwa wanabeba abiria wachache.
Saa hii ukienda kulipa insurance wanakuitisha tu watu wa 14 na Nissan inabeba watu 8. Hiyo ni challenge moja tuko nayo.
Awali, kabla ya mambo kwenda mrama kutokana na janga la COVID-19, wahudumu wa magari ya uchukuzi wa umma hapa wanatuambia kuwa walikuwa wanaenda hadi zaidi ya safari 6 kwa siku.
Unaona pesa ya mwenyewe ni 1000 ama 1200. So pande yetu pia tunafinyirika, sababu unakuta tunalipwa 400 ama sometimes 300.
Huku wamiliki wa matatu wakiendelea kuegesha magari yao kutokana na athari za corona, wafanyikazi wao wameelezea hofu ya kupoteza ajira kabisa ikiwa hali itazidi kudorora. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.